Mambo vipi? Kwa majina naitwa Halima Adam kutokea Samz TZ na bado tuko Iringa kwa ajili ya mashindano makubwa kabisa ya kitaifa ambayo yamefanyika hapa Countryside Hotel. Leo ni siku ya tatu, siku ya mwisho ya mashindano haya na so far tunasubiria tu mtanange wa fainali baina ya singles na team. Hapa nipo na mmoja wa wadhamini ambaye ametokea katika kampuni ya Nely Wine. Brother, mambo vipi?
Safi, habari.
Safi kabisa.
Hongera kwa tangu siku ya kwanza nakuona.
Shukran sana.
Hongereni kwa kazi nzuri. Ndio, ndio.
Shukran sana. Kwa majina unaitwa Mr. nani?
Naitwa Godfrey Deogratius, kama ulivyosema, natokea Dodoma. Nely Wine ndio kiwanda chetu cha wine, tunapatikana, kiwanda kiko Mvumi, lakini tuna ofisi iko Nkuhungu. Kwa wakazi wa Dodoma, Nkuhungu Chama.
Nini kimekupa msukumo wa kudhamini haya mashindano?
Mapenzi, mapenzi.
No.
Sisi ni wadau kimsingi wa huu mchezo. Hata tukiwa Dodoma kule tunafanya vitu vingi, tushaandaa mashindano mengi kwa Dodoma. Haya ni mashindano ya kitaifa, tukasema why not, acha tuje Iringa. Tumekuja Iringa tangu Ijumaa, tuko hapa, tutaondoka kesho. Kwa hiyo ni upendo, ni mapenzi tu ya huu mchezo, wala hamna kingine.
Nini kimekufurahisha so far katika mashindano haya?
Kilichonifurahisha ni kwanza tumechagua eneo zuri, aliko nje ya mji sana, tumeenjoy, tumepata nafasi ya kukaa. Hii ni hoteli by the way, inaitwa Countryside kama ulivyosema.
Yes.
Kuna waliolala hapa kwa wingi wetu, kuna tuliolala nje ya hapa, lakini tumefurahi, watu wanakula vizuri, yani hakuna ambalo limeenda tofauti kiukweli.
Ndio.
Tumefurahia maandalizi ya Iringa, tunawashukuru sana wana Iringa kwa kutupokea vizuri. Nyewe wanahabari tumewaona tangu siku ya kwanza, mnatusaidia michezo mingine live.
Eh, ndio.
Ukaona kuna michezo mingine unachelewa kufika hapa hotelini, lakini unaingia YouTube unaangalia live. Tumefurahia sana kiukweli.
Shukran sana. Unafikiri nini kiboreshwe zaidi ili ya mashindano yaendelee kuwa bora zaidi?
Kuboreshwa ni mwamko tu, watu wapate wahamasishwe kwa sehemu kubwa, tuje kwa wingi, tuboreshe zaidi, watu wapate sehemu za kukaa, waenjoy. Kwa Iringa kufanya kitu kama hichi ni kitu kikubwa sana lakini so far tuko vizuri.
Kabisa. Unatoa wito gani kwa wadau wengine au makampuni wengine kwenye kujitoa kudhamini michezo kama hii?
Wadau wasiuchukulie kama mchezo wa kihuni, ila ni mchezo kabisa ambao kama ukiangalia hapo kuna muuni hapo unayemwona. Hapana, watu wameacha kazi zao, wame drive kutoka Dodoma, Dar es Salaam, Mbeya, wapi wamekuja kucheza.
Hakuna. Kabisa.
Kwa hiyo ni michezo ambayo inaweza kufanya vizuri, tunaweza kuwaweka vijana hapa, wako wengi nadhani wao unafahamu, ambao hii ni ajira kwao, si ndio?
Ndio.
Wanaenda China, wanaenda Uganda, wanaenda Kenya, wanaenda nchi jirani, wanatengeneza hela, wanarudi. Kwa hiyo ni michezo ambayo pia tusiipe mgongo. Kwa kama kuna wadau wengine, sio sisi Nely Wine peke yetu, kuna wengine hapa tumewaona na wengine waendelee kujitokeza kudhamini michezo kama hii, na ni michezo ambayo haina gharama kiukweli.
Kabisa.
Sio michezo kama labda basketball hatuipondei, lakini kujenga uwanja wa basketball ni tofauti na kuweka meza, umeona?
Gharama, yeah, exactly.
Kwa hiyo kama hii ambayo tunaiweza basi tufanye, twende tukawakilishe nchi.
Kabisa. Nyinyi kama wadhamini mna mikakati yoyote ya kuwasaidia wachezaji mmoja mmoja baada ya mashindano haya?
Sahihi, tunafanya hivyo kwa Dodoma. Kuna baadhi ya wachezaji, kuna vitu wakiwa wanahitaji wanawasiliana na sisi tunafanya, lakini bado tuna mipango ya kufanya kwa ukubwa zaidi. Tunatamani kujenga hata arena kama hii, pool table zikiwa 10, hata vijana wadogo wanaweza, unajua ukikuta kaka mkubwa kama mimi niko kwenye mchezo, akija kijana mdogo hawezi kuucheza ule mchezo kama muuni, ataucheza kama, atafuata zile taratibu za mchezo, atajua namna ya kubehave kitabia.
Okay. Kabisa. Kwa discipline,
Hata akija na tabia zake mbaya, ndio muda sasa wa
kwa kujirekebisha.
kumrekebisha na kufuata tabia nzuri.
Kabisa. Alright.
Yeah.
Mwisho kabisa unawashauri nini wachezaji wa mchezo huu?
Wasiupotezee. Unajua, of course tunakuwa na majukumu mengine ya kimaisha, lakini unakuta kuna mtu alikuwa mzuri labda mwaka huu, mwakani unakutana hayuko vizuri, unakuja hapo katikati mambo mengine yalimsonga.
Yes.
Tujenge tamaduni za kuwekeza kwenye kile kitu ambacho unakipenda. Kama unapenda pool table, hakikisha una namna sahihi ya kufanya wewe pool table haikai mbali na wewe. Unafanya mazoezi, unakuwa na nidhamu kwenye mchezo, yani kwa sababu michezo yote ni nidhamu. Michezo yote yote duniani bila nidhamu hautoboi. Kwa hiyo nidhamu inaenda kwenye kuupenda na kufanya vile vitu ambavyo mchezo unataka. Kikubwa ni mazoezi.
Tuna mashindano mengine ambayo tunayategemea ya kimataifa.
Dar es Salaam.
Yes, mwezi wa 8 yanayohostiwa na Q Masters. Nitegemee kukuona.
Sahihi. Kabisa kabisa.
Karibu sana.
Dar es Salaam tunapanga kufanya kwa ukubwa zaidi. Asante sana Sam TZ, nafanya kazi nzuri sana.
Shukrani sana. Thank you so much.
Kimsingi leo ndo tumeonana mara ya kwanza, lakini tunawafahamu.
Shukrani sana brother.
Asanteni sana.
Asante sana.
Asante.